Nitoe wito kwa taasisi nyingine za dini kuunga mkono serikali katika kukabiliana na changamoto za ukatili hususani kwa watoto na wanawake. Aidha, nimtake kila Mtanzania kutoa taarifa mara anaposhuhudia vitendo hivyo vya ukatili kwa kupiga simu ya bure namba 116 inayokwenda moja kwa moja kwenye dawati lililoko kwenye majeshi yetu ya polisi. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, sambamba na changamoto ya ukatili wa watoto na wanawake, nchi yetu inakabiliwa na janga lingine la mmomonyoko mkubwa maadili katika rika zote. Tumeshuhudia kuongezeka kwa baadhi ya vitendo viovu katika jamii zetu vinavyohusisha watoto wadogo, lakini pia wa umri wa kati na watu wazima. Kumeibuka wimbi la vitendo vingine ambavyo vinakwenda kinyume kabisa na mila, desturi na tamaduni za Kitanzania. Katika hili kwa kweli nimpongeze sana Sheikh Dr. Abubakar bin Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa kusimamia kidete na kukemea vikali, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo mahususi kwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania pamoja na taasisi nyingine za Kiislamu kulikemea na kutolifumbia macho pale yanapojitokeza kwenye maeneo yetu. Naungana pia mkono na viongozi wa dini wa madhehebu mengine kwa kupiga vita vitendo vinavyokiuka maadili, desturi na mila za Kitanzania miongoni mwa vijana wetu. Ndugu wageni waalikwa, niendelee kuendelea kusoma licha ya kukithiri kwa vitendo hivyo mmomonyoko wa maadili. Kwetu sisi Waislamu tunajivunia sana uwepo wa Qur'an tukufu iliyotukusanya mahala hapa kwa ajili ya kuisoma na kusikiliza. Qur'an tukufu sura 33 aya 21 inatukumbusha kwamba hakika ninyi mnacho kiigizo chema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, Qur'an inapaswa kuwa chanzo cha kutegemewa cha mafunzo sahihi ya tabia njema, utii, kuheshimiana na kuheshimu mamlaka zilizopo. Hivyo basi, tunapowahifadhisha Qur'an vijana wetu, tuhakikishe jambo hili jema linakwenda sambamba na ujenzi wa misingi imara ya malezi kwa vijana wetu ili waweze kuwa raia wema, lakini pia waadilifu, wazalendo wa nchi yao na kuwa na kuhubiri amani kwenye nchi yetu. Vile vile sisi tukiwa wazazi, tukiwa walezi, nasi pia tukiwa walimu, lakini pia tukiwa watu wa Qur'an, nitoe rai kwamba tunapotoka hapa, hebu tujiulize ni kwa kiasi gani tunaizingatia hii Qur'an tukufu katika mwenendo mzima wa maisha yetu ya kila siku. Na haya yamezungumzwa na viongozi waliobobea katika dini waliotangulia, kaimu shehe mkuu wa mkoa, lakini pia mufti wa Tanzania wameeleza vizuri zaidi. Kwa kufanya hivyo, kama kila mmoja atawajibika na kutekeleza wajibu wake, tutamsaidia sana namba moja, mlezi wetu namba moja, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mara zote amekuwa akiguswa na swala zima la maadili hususani kwa vijana wetu. Lakini kadhalika tutamsaidia sana Mheshimiwa Rais kupata wasaidizi wa Mungu na waadilifu katika kutekeleza majukumu yao pindi wanapokuwa na dhamana ya kuwatumikia wenzao. Hivyo basi, nitoe rai kwa viongozi wetu wa dini kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kulinda mila, desturi na tamaduni za Tanzania, hususani katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kiteknolojia ambacho kinatukabili na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Ndugu Waislamu wenzangu, wageni waalikwa, natambua kwamba tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, kwa kuzingatia kuwa huu ni mwezi wa Qur'an, leo ilitosha kabisa kuja hapa kuisoma na kuisikiliza Qur'an, na baada ya hapo sote turejee majumbani mwetu. Hata hivyo, kama mnavyofahamu, fursa ya namna hii huwa hazipatikani mara kwa mara, na kwa hiyo nimeona inafaa nitumie jukwaa hili kusisitiza kuhusu masuala mawili kabla ya kuhitimisha hotuba yangu kama ifuatavyo. La kwanza, wakati wote yako mambo yamekuwa yakisisitizwa na viongozi, na hili la kwanza, viongozi wetu wa dini Wamekuwa wakisisitiza sana swala la amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Amani ni jukumu la kila mmoja wetu kuilinda, kwani ikipotea hata mikusanyiko ya namna hii haitakuwepo. Quran sura ya 2 aya ya 126 inatukumbusha umuhimu wa kuiombea nchi amani kupitia dua ya Nabii Ibrahim alipoombea mji wake na wakazi wake amani na neema. Na kwa msingi huo basi nasi tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuombea viongozi wetu ili waendelee kuliongoza vyema taifa letu, ikiwa ni pamoja na kujenga umoja na mshikamano, kudumisha amani, kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii ambayo na sisi tunahitaji kuwa na maendeleo hayo.